Sana waheshimiwa bunge, sasa naomba tukae. Waheshimiwa bunge, kabla sijaahirisha bunge, nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa hotuba yake aliyotueleza mambo mengi ambayo tumeweza kufanya bunge hili ambalo tumekaa muda mrefu zaidi katika mwaka. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini pia tunakupongeza kwa maelekezo na maagizo ambayo umetoa kwa upande wa watendaji wa serikali katika mambo mbalimbali. Nao tuwatakie kila laheri katika kutekeleza yale ambayo umeagiza. Waheshimiwa wabunge, mambo machache kabla sijaahirisha, nayo mambo matatu. La kwanza kabisa ni hili ambalo nadhani kuna wabunge pengine hawajanielewa vizuri nilivyomwambia Mheshimiwa Mpina hoja yake haiwezi kutumia kanuni ya 76 alafu akatupeleka kwenye kanuni ya 70. Kanuni ya 76 inatueleza kwamba mbunge anaweza akasimama akaomba mwongozo wa spika, na wakati huo kama kuna mbunge anayesema basi atanyamaza. Waheshimiwa wabunge, tusikilizane. Anaweza akawa alikuwa pengine mbunge mwingine anachangia, akimaliza tu kama hakuna aliyesimama yeyote, na mimi pia sizungumzi na sijasimama, basi mbunge anaruhusiwa kusimama na kusema mwongozo wa spika. Sasa ukitumia kanuni hii ya 76 inataka uwe unaomba mwongozo juu ya jambo ambalo limetokea mapema bungeni. Kwa maana hiyo humu tulishatoa maelekezo mapema, maana yake siku ya leo. Sasa Mheshimiwa Mpina ameenda kwenye kanuni ya 70. Mtakumbuka wakati akitoa maelezo yake kuhusu kutokusema uongo bungeni, na nilipoanza kumsikiliza hoja yake akataja tarehe 18 Mei 2022 na akataja pia tarehe 24 Juni 2022. Katika hizo siku mbili hakuna siku ambayo ni leo. Leo ni tarehe 30 Juni 2022. Sasa matumizi ya kanuni ya 70, mtu akizungumza uongo, maana sasa nimepata vikaratasi vingi hapa. Mtu akizungumza uongo ni mazingira gani? Fasili ya tatu inasema mbunge mwingine yeyote anaweza kusimama mahali pake. Mbunge mwingine yeyote anaweza kusimama mahali pake na kutamka kuhusu utaratibu, na baada ya kuruhusiwa na spika kudai kwamba mbunge aliyekuwa anasema kabla yake ametoa maelezo ya uongo kuhusu jambo au suala alilokuwa analisema bungeni. Sio alilokuwa amelisema, alilokuwa analisema. Maana yake wakati akiwa anazungumza akasema jambo la uongo, ndio mbunge mwingine anasimama kuomba kuhusu utaratibu. Fasili ya pili, hiyo niliyowasomea ni ya tatu. Ya pili inasema mbunge yeyote anapokuwa akisema bungeni hatachukuliwa kuwa anasema uongo iwapo anafanya rejea ya habari kuhusu jambo fulani lililotangazwa au lililoandikwa na vyombo vya habari. Sasa nimewasomea hii fasili ya tatu ili muelewe kwamba kama hizi tarehe anazozisema Mheshimiwa Mpina ndipo hayo anayoyasema yalisemwa uongo, huwezi kutumia hata kanuni ya 70 kwa siku kama leo, kwa sababu unapaswa useme siku hiyo ambayo mtu anasema, sio tu siku hiyo, wakati huo akisema ndio useme anasema uongo. Na ukishasema huyo anasema uongo, ni kazi yako wewe kikanuni kuthibitisha kwa nini anasema uongo. Sio kazi yake yeye kujitetea, ni kazi yako wewe kuthibitisha uongo wake ni wa aina gani. Kwa mazingira hayo ndio maana jambo la kusimama kwenye kuhusu utaratibu, hasa kwa kanuni ya 70, inataka uliseme wakati mtu anapochangia. Sasa nieleze vizuri. Hapa mheshimiwa, kwenye hoja hii ya Mheshimiwa Mpina, mara ya mwisho jambo hili limezungumzwa humo ndani, waziri alikuwa hayuko hapa mbele, kwa sababu akiwa hapa mbele ni dhahiri kanuni zetu haziruhusu mtu kusimama kuanza kusema waziri hapo mbele pengine amesema uongo. Kwa hiyo huwezi kusimama kuhusu utaratibu, kanuni zetu haziruhusu. Lakini waziri anapokuwa anachangia hoja ya waziri mwingine, ni mchangiaji mwingine tu kama mbunge mwingine, kwa hivyo unayo haki ya kusimama. Kwa hiyo Mheshimiwa Mpina alikuwa nayo hiyo haki aliposikia mbunge mwingine akichangia Kama yeye aliona hicho anachokisema ni uongo, alikuwa na nafasi hiyo wakati mbunge huyo akichangia. Kwa sababu hakuitumia nafasi hiyo, na kanuni zetu zimewekwa hivi kwa nia njema tu, waheshimiwa wabunge, sio kwamba msiende kufanya utafiti, lakini maana yake mambo yatakuwa hayaishi. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana hoja ikapita hapa, wabunge wakachangia, alafu bunge likawa limeshafanya maamuzi na hakuna nafasi ya kwenda kufungua maamuzi ambayo bunge lilishayafanya. Na ndio utaratibu ambao kanuni zetu zinafanya hivyo, ili tuweke mazingira ambavyo jambo linaweza kufika mahali na bunge likafanya maamuzi. Kwa hiyo kwa kuwa bunge haliwezi kurudi nyuma kwenda kufungua maamuzi yake isipokuwa kwenye kubadilisha sheria zile tunazotunga na zenyewe kwa utaratibu maalumu, basi mazingira hayo ndio maana kanuni zetu ziko hivi. Isingekuwa hivyo, maana yake mtu angeweza kusema hata mwaka jana fulani alidanganya, alafu tuanze kushughulika nalo. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, mlielewe hivyo jambo hili. Sasa.